Waziri wa Ujenzi Dkt. John Magufuli amesema msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam hauwezi kuisha bila viongozi na wakazi wa jiji hilo kushirikiana kumaliza tatizo hilo. Dkt. Magufuli ametoa kauli hiyo katika ziara yake ya kukagua miradi ya ujenzi wa barabara za pembezoni, huku akiwataja wafanyabiashara kando ya barabara hizo kuwa ni miongoni mwa vikwazo. Mwandishi wetu Anet Andrew anatuarifu zaidi.
Ziara ya Waziri wa Ujenzi Dr. John Magufuli kuzindua miradi ya ujenzi wa barabara za pembezoni katika jiji la Dar es Salaam ambazo ni barabara kutoka Ubungo Msewe mpaka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, External mpaka Kimara Kilungule, Tabata Dampo mpaka Kigogo na zile za Kinyerezi na Goba. Akizungumza wakati wa ziara hiyo, Waziri Magufuli ametaka wakazi wa maeneo zinakopita barabara hizo kuheshimu sheria za barabara ili lengo la ujenzi wa barabara hizo liweze kutekelezeka.
Niwaombe sana wananchi wa Dar es Salaam, na chonde chonde sana, kila tunapotengeneza barabara wafanyabiashara ndio wanapaki barabarani. Utakuta mbao zinauzwa humo humo, mitumba inauzwa barabarani, matofali yanafyatuliwa humo humo kwenye service road. Tukiendelea na mtindo huo wa kutokuzingatia sheria katika barabara, swala la msongamano Dar es Salaam halitaisha.
Mapema akizungumza katika ziara hiyo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Saidi Meck Sadik akaagiza halmashauri za jiji kuongeza bajeti za ujenzi wa barabara ili kufikia malengo.
Sasa nitoe wito au agizo na wala si ombi, katika bajeti hii inayokuja, nataka bajeti zenu kabla hamjaziwasilisha kwangu mjiridhishe kwamba mmeongeza fedha za kutengeneza barabara katika manispaa zenu, vinginevyo sitazipitisha.
Mbunge wa Ubungo John Mnyika akapongeza jitihada za kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam.
Napongeza jitihada zilizofanyika, lakini kazi ya ziada inahitajika, Mheshimiwa Waziri, ili kukamilisha kazi iliyo mbele yetu. Barabara hii ya kutoka External Kilungule yenye jumla ya kilomita 9 leo linawekwa jiwe la msingi la ujenzi wa kilomita 4. Kwa hiyo bado kuna kazi ya kilomita nyingine 5 zenye kuhitaji rasilimali. Mheshimiwa Waziri, mimi kama mbunge na naamini rai hii ni ya wabunge wenzangu wa Dar es Salaam vile vile.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakazungumzia ujenzi wa barabara za pembezoni huku wakieleza matarajio ya kupungua kwa msongamano wa magari baada ya kukamilika kwake.
Kiufupi, wakazi wa Kigogo, kero yetu ni barabara. Kwa msongamano uliokuwepo Dar es Salaam na sasa hivi hali ilivyo, nafikiri itakuwa ni sehemu sahihi ya kuokoa msongamano kwa barabara kama ya Buguruni.
Jitihada hizi kwanza tunashukuru sana, kwa sababu nafahamu kabisa kwamba ni serikali ya kujielewa, inaweza kufanya mambo kwa kujielewa. Kwa hii barabara tunashukuru serikali imejielewa, ni wajibu wake na imetimiza.
Ujenzi wa miradi hiyo unatarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi trilioni 1. Kutoka jijini Dar es Salaam, Anet Andrew, TBC.